Leo hii tupo hapa Kahama katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili. Ukatili wa kijinsia wa kupinga siku 16 ni kampeni ya kimataifa inayoongozwa na Kituo cha Wanawake katika Uongozi tangu mwaka 1991. Tukijiuliza hapa, wengi hawajui, wanajua tu siku 16 za kupinga ukatili. Lakini siku 16 za kupinga ukatili zina maana yake. Mnamo mwaka 1960 kule Marekani ya Kusini, katika mji unaitwa Dominica, mwanaume mmoja katili aliyekuwa hapendi wanawake alijitokeza na akaanza kuua wanawake, na aliua wanawake watatu kwa majina yao Patia, Minerva na Maria Teresa. Ndipo kundi la wanawake wanaotambua na kupenda haki walifanya maandamano makubwa katika kupinga hilo, na ndipo mnamo tarehe 25 Novemba 1995 Umoja wa Mataifa, yani UN, United Nations, ulichagua Novemba 25 iwe ni siku ya kimataifa ya kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo kilele chake huadhimishwa Disemba 10. Sasa ukihesabu kuanzia ile tarehe 25 ilipotangazwa mpaka tarehe 10 ndio unapata zile siku 16. Akina mama oye! Chimbuko la maadhimisho hayo pia limetokana na tamko la Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kipindi cha awamu ya 7, Kofi Annan, huyu alikuwa ni Mgana marehemu kwa sasa hivi, la mwaka 2006 la kutaka dunia itambue kuwa lipo tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa kike. Hivyo kuna umuhimu wa kuwa na kipindi maalum cha kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia ambayo ilikubaliwa ifanyike. Lengo la kampeni hii ni kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa za uzoefu, kujenga uwezo wa pamoja na kuunganisha asasi za kijamii katika kuhamasisha, kuelimisha, kukemea na kuchukua hatua kwa pamoja ili kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii. Na ndio maana mnaona akina mama, jumuiya ya Kiislamu wako hapa, lakini nimemsikia kaimu mkurugenzi, lakini majeshi yote tuko hapa. Hii yote katika kuhakikisha sote kwa pamoja tunapinga ukatili. Mkataba wa Beijing maarufu kama Beijing Platform for Action ni mpango wa kimataifa uliopitishwa mwaka 1995 katika mkutano wa 4 wa dunia kuhusu wanawake uliofanyika nchini Beijing, China. Mpango huu unalenga kukuza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na watoto kote duniani kwa kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili. Huu ulikuwa ni mpango wa kihistoria ulioweka misingi ya haki za wanawake na watoto kwa kutoa mwongozo kwa serikali na mashirika ya kiraia kushughulikia masuala haya kwa kina. Matamko muhimu ya haki za watoto na wanawake yaliyowekwa kwenye mpango wa Beijing ni pamoja na usawa wa kijinsia, ni pamoja na elimu kwa wote, afya na haki ya afya uzazi mpango, ulinzi dhidi ya ukatili wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, usawa katika maamuzi ya kisiasa, kijamii. Na mpango huu unataka wanawake washirikishwe kikamilifu katika uongozi na maamuzi, kulinda haki za watoto mbalimbali. Mbali na haki za wanawake, mpango huu pia unalinda haki za watoto kuhakikisha wanapata fursa nzuri za elimu, afya bora na mazingira salama ya kuishi na kukua. Mwisho kabisa, mpango huu unatoa mwongozo kwa serikali na mashirika ya kiraia ili kuhakikisha kwamba haki hizi zinatekelezwa. Licha ya changamoto zilizopo, mpango wa Beijing bado ni nyenzo muhimu inayotumiwa kote duniani katika kupigania usawa wa kijinsia na haki za watoto. Baada ya kusema hayo, mwisho natamka kauli mbiu ya mwaka huu kuelekea miaka 30 ya Beijing.
Chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia.